Kama una gari lako, una usafiri, kutakuwa na posta na nini, njooni Nangwanda. Wakazi wa Nangwanda. Hii tiketi nimetoka Dodoma sasa hizi.
Na tulikuwa tunaambia hapa wale watu ambao wanatufungia stage na sound, baadhi wanatoka Kenya, wengine wanatoka Nigeria, wametuomba kwamba tarehe 31 ndio watatukabidhi stage sisi kwa ajili ya kufanya sound check kwa siku zilizobaki, sababu wanaanza kesho, wanaanza kesho kufunga stage.
Ndio. Ndio. Ambao ndugu zetu kufunga stage.
Kwa wametuomba mpaka tarehe 31 watukabidhi stage.
Ndio.
Kwa hiyo tukawaambia Watanzania wote, na ndio maana tukaitisha hii press fupi kuwaambia kwamba bana, event itafanyika rasmi tarehe 1.
Kuzungumza nao. Ambapo baada wao kutukabidhi sisi stage na sound
Tarehe 31 tukafanya kila kitu, afu tarehe 1 ndo
tunakabidhiwa. Na tukipiga pale tunapiga
tarehe 1 ndo mpaka kuchele.
ndio hicho. Ndio kwa kwanza nikupongeze na stage kuunganisha Waganda nani Nigeria na ndugu zetu wa Kenya. Hiyo nikupongeze kwa sababu tunarudisha undugu. Kuna watu wameenda kutuvurugia mji lakini tunaenda kurudisha undugu. Sisi wa Kenya hatujawahi kuvurugana nao hata siku moja. Na wa Nigeria, ndugu yangu, najua una historia nzuri na wa Nigeria. Historia nzuri sana. Kwa sababu tuna shemeji yetu kule, huwezi kumtaja usimtaje. Mbili, lakini tumefanya nao kazi. Lakini kubwa kuliko yote nafikiri tarehe ile tarehe 1 wanaotukabidhi tarehe 1. Mimi naomba pale vunja ukimya. Sitaki kitu kingine chote. Mnyanyue, mtangaze, dunia imjue. Tumetoka kuumia. Tarehe 1. Kama una gari lako, una basikeli, una pikipiki, anza kuondoka tarehe 28 taratibu. Nafikiri baba ina uaminifu mkubwa sana. Sababu nimeenda Rufiji juzi, uaminifu ni mkubwa sana. Pikipiki inafika taratibu. Tarehe 31 ukishika pale unaona tunavyokabidhiwa uwanja. Tarehe 1 tunakinukisha pale. Na kwa mara ya kwanza ndugu yangu shemeji anaenda kutambusha. Tumemficha sana na wewe ndugu yangu.
Kingine cha mwisho, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba still tunajadiliana kuhusu kiingilio, lakini kama una shida ya kiingilio, wewe hakikisha umeitunza t-shirt yako au kofia yoyote yenye nembo ya Samia Suluhu Hassan.
Bas.
Ukivaa unaingia bure.
Bas.
Ukivaa unaingia t-shirt, kofia yoyote yenye picha ya Samia, ukivaa unaingia zako bure, hamna atakaye kuuliza kiingilio.
Bas. Samia Suluhu Hassan. Bas. Na mtu akikuuliza mimi nitakuwepo getini, nitasimama mimi na ndugu yangu. Mudi wapi? Nitakuwa na Mudi, nitasimama getini pale. Mtu umevaa fulana na kofia ya Samia, mtu anakurudisha Mudi, tunakufa naye. Tunakufa naye. Na kwa mara ya kwanza mimi na kisha hii ndio show inayokwenda kufungua 2025, na wakumbusheni. Kwa sababu tuta tarehe 1 tunavyokunguta, maana 2025 show ya kwanza.
Nimtambulishe kweli?
Mtambulishe bwana, tumeshachoka sasa hivi. Mtu anajificha ficha kila siku gym, yeye kila siku gym tu. Ladies and gentlemen, mabibi na bwana.